Mtazamaji, taarifa zaidi kuhusiana na matokeo ya tathmini ya KJSEA ni kwenye taarifa zetu za saa 3. Kwingineko, muungano wa upinzani unapanga kupinga matokeo ya uchaguzi mdogo wa Mbeere Kaskazini na Malava. Viongozi wa muungano huo wanasema waliibuka na ushindi wa viti vyote viwili vya ubunge, lakini wanashikilia kwamba matokeo hayo hayakuwa ya kweli na yenye uhuru. Upinzani umeibua wasiwasi kuhusu matumizi mabaya ya fedha za umma na changamoto za kiuchumi zinazowakabili wananchi. Mwandishi wetu wa maswala ya kisiasa Grace Ng'ang'a ameandaa taarifa hiyo kwa kina.
Mapambano ya kisheria yanaanza kuibuka baada ya muungano wa upinzani ambao umepanga kupinga matokeo ya uchaguzi mdogo wa Mbeere na Malava. Viongozi wa muungano huo wanasema waliibuka na ushindi wa viti vyote viwili, lakini wanashikilia kwamba matokeo hayo hayakuwa ya kweli na uhuru.
Believe as a united opposition, we won both seats, but we were denied victory. And both are subject to serious legal challenges. They were heavily rigged in favor of state-sponsored candidates, and they were tainted by violence, mostly from goons, state-sponsored goons, and backed by the police.
Katika kinyang'anyiro cha Malava wanataja fujo, usumbufu na kuingiliwa kisiasa, ilhali Mbeere walisema matokeo hayo hayakuakisi mapenzi ya wapiga kura.
We warned that the gangs were being unleashed, and in Malava, Nabii Nabwera was going to lead the goons. And we were on the ground with Honorable Panyako. We saw Nabii Nabwera leading these goons. We saw Stanley Livondo leading the goons. We saw former CS Sports, Rashid Echesa leading the goons.
Upinzani unashutumu tume ya IEBC kwa kupuuza misingi wazi ya kusitisha uchaguzi, na sasa unataka mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wachukuliwe hatua za kibinafsi.
They had the powers to call off this election, but they did nothing. They have the powers to actually suspend anyone who participated in this perpetration of violence, including barring them in participating in future elections.
Kisheria, upinzani bado uko ndani ya muda. Chini ya kifungu cha 87 cha katiba, malalamiko yanayopinga matokeo ya uchaguzi lazima yawasilishwe kotini ndani ya siku 28 baada ya matokeo kutangazwa. Kwa kuwa matokeo ya Mbeere na Malava yalitangazwa tarehe 28 Novemba, upinzani bado una siku 18 za kazi kushughulikia na kuwasilisha kesi yake, jambo linalowapa muda wa kutosha kuandaa pingamizi la kisheria. Mara tu kesi itakapowasilishwa, Mahakama Kuu inatarajiwa kusikiliza na kuamua malalamiko ndani ya miezi 6, na rufaa yoyote lazima iwasilishwe ndani ya siku 30 baada ya kesi hiyo kusikizwa na kumalizika ndani ya miezi mingine 6. Grace Ng'ang'a, KTN.